Kenya diunga mito mingi. Hapa ndipo padingi nyumbani, karibu mpaka ndani Mjini FM.
Mimi nimesoma tu kwenye vitabu hiyo mito mingi.
Mito mingi.
Eh.
Kumbe mito mingi mwenyewe ndio yuko hapa.
Kumbe yuko hapa.
Nipo.
Bwana, karibu.
Oh, nimekutana naye.
Karibu sana Karama.
Asante sana. Yo, Uncle Sogi.
Of course, yeah.
Nimefurahi sana kukuta hapa na mwanangu hapo D. Yeah, man.
Yeah.
Leo tulisema hapa patachimbika.
Si mchezo.
Yeah.
Patachimbika kweli hapa leo.
Kwa sababu bila shoka, yani patachimbika vizuri tu.
Bila shoka.
Kweli kabisa.
Bwana, tuko na Luteni Karama na tuko naye live kupitia YouTube channel ya Mjini FM.
Of course.
Lakini vile vile unaweza ukatusikiliza kokote uliko duniani, au sio eh? Kupitia
Yeah, www.mjinifm.co.tz.
Ndiwo.
Yeah, lakini pia kama uko Instagram check nasi, utakutana na post pale ikimuelezea bwana Luteni Karama kuwepo ndani ya Mbanyu na tunapiga naye story.
Yeah, man.
Leo ni mastori tu. So hata wewe ambao unasikiliza time hii hapo unaweza kutuma chochote kupitia 0683925925 kwenye WhatsApp, tuambie una lipi ambalo unataka kuuliza ama una lipi unataka kufahamu kuhusiana na GANGWE MOBB, kwa sababu Luteni si ndio yuko ndani ya Mbanyu.
Yeah, man.
Lakini pia tumecheza ngoma inaitwa Mauzauza Remix.
Hey. Mauzauza.
Ni moja kati ya ngoma za mwanzo kabisa za GANGWE MOBB ambazo ziliwatambulisha.
Yeah.
Sasa Luteni ameamua kupiga ma remix ya zile ngoma.
Zile ngoma za kitambo.
Alafu Luteni sasa alivyojiongeza, sasa hivi Luteni eti naye anapatikana Spotify, anapatikana Deezer.
Deezer, Boomplay.
Yaani anapatikana kote huko.
YouTube.
Umewezaje?
Bana, hiki kikubwa alinishauri ndugu yangu nani Kennedy Mbando. Ambaye J Kennedy Entertainment akaniambia, oya, wewe sikiliza, wewe ni msanii mkubwa sana Tanzania wewe. Rapa mkubwa, yani wewe Tupac kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo ingia humu fanya hivi 1 2 3, ngambia kweli bro, akaniambia kweli, ngambia Kennedy nafanya hivi, ndio hivyo. Yeah man.
Noma sana.
By the way, hiyo Mauzauza Remix nimesema ipo, lakini kuna nyingine ambazo pia zimefanyika.
Yeah, zipo remix ziko, kuna remix ya nani ya nini?
Ya nini?
Hii ngoma yetu moja ilikuwa nani ngoma ya hit sana tu, maana mama Nasma Hamis kidogo.
Wape vidonge
Wape vidonge, yeah, man. Ipo remix nayo. Lakini bado sijai.
Bwana, ile kwanza mbona kama mlimfanyiaga Suma G kitu kibaya? Kwa sababu nakumbuka mimi nilimwandikia Suma wimbo ambao ilibidi afanye na Nasma Hamis kidogo. Unaitwa Vidonge Vyao. Alafu wape vidonge vyao.
Wape wape vidonge vyao.
We.
Unaona? Sasa tukamkosa Nasma Hamis kidogo.
Yeah.
Unaona bana? Kwa MJ hiyo ikabidi Suma kapiga chorus ya Kijaruo. Wape wape vidonge vyao wameze wateme.
Yaani analegeza na anakaza.
Eh, Ismail Sefu bwana.
Ismail Sefu huyo.
Akapiga ile. Alipopiga ile, maana nashangaa pia na GANGWE MOBB na wenyewe wana ngoma lile Wamempata.
Wana ile ambao wamempata.
Sasa
Alafu ngoja. Alafu Suma G akaja na vituko Swahilini. Hii dude limeanza kwenda, tunasikia hii ndio life ya Uswazi.
Azi.
Inspector Harun. Ah, watoto vipi mbona hamwachi kijana wangu?
Amkandamiza tu yani. Sasa sikiza, kipindi kile unajua tulikuwa vipi? Unakumbuka Seba? Seba ndo alikuwa meneja yetu kipindi kile.
Yeah.
Seba sasa alikuwa anamuita Ismail, alikuwa anamuita Mchicha.
Mchicha.
Lile nani liko ndo Ng'ang'a.
Omiji.
Omiji inaitwa Ng'ang'a, mbwa.
Ng'ang'a. Nani huyu Q Chief alikuwa anaitwa Asali.
Q Chief Asali. Nani huyo?
Utasikia she. She, yani unajua wewe unavyo rap. Yani wewe kabisa wewe unapenda kuwa dogi. Sasa usijiite dogi, dogi ni uzungu. Yani wewe inabidi uitwe Ng'ang'a.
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 Likaitwa Ng'ang'a. Huku kuna mchicha, huku kuna asali. Sisi tukabaki na majina yale yale. Ndio kipindi hicho. Nafikiri yani kipindi kile tulivyokuwa tuko pamoja vile. Kuna vitu tulikuwa tuna share. Labda tukaona hivi hivi 1 2 3, lakini Ismail usikonde.
Ismail atulie.
Yaani ilikuwa kama ni sehemu ya game kwamba bwana tunashindana na hawa jamaa.
Yeah, man. Yeah, man.
Bwana, sawa. Tuko tumemsanua msikilizaji ambaye labda alikuwa hajui.
Alikuwa hajui.
Ngoma hizi remix ambazo Luteni ameamua kuzifanya kama ziko wapi, zinapatikanaje?
sasa hivi
By the way, jamaa anapatikana kwenye digital platform zote.
zote.
Ngoma zake zimewekwa huko. Kwa hiyo kama ulikuwa unapenda muziki wa zamani, unapenda muziki wa GANGWE MOBB, unapenda muziki wa Luteni Kalama, basi unaweza ukaziona huko. Luteni, kwa ufupi sana.
Yo.
GANGWE MOBB, mimi naikumbuka GANGWE MOBB ya kwanza kabisa. Ambao kwanza nilikuwa siwapendi. Yaani kwanza afadhali yako wewe.
Kwa wauni eh?
Mimi nilikuwa simpendi Inspector Harun.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani ukiniuliza sababu nilikuwa sina. Yaani mimi nilikuwa namchukia tu. Umenielewa? Lakini sasa ikafika kipindi tukaanza kuelewana na tukawa washikaji.
Mkawa washikaji.
Yaani sana. By the way, kitu ambacho kijui Da Boy, mimi Inspector hadi anaenda kutoa mahari. Mimi ndio nilikuwa ndio msanii peke yake niliyemsindikiza Inspector kutoa mahari.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo tangu hicho kipindi mpaka leo hata mke wake Inspector anakuwaga mshikaji wangu mno.
Ndio family.
Hata mwanae Inspector anayecheza mpira, mimi ni mmoja kati ya watu ambao namuonyesha njia za kupita
Kwamba twenzetu.
Ni kweli.
kwenye mpira wake. So ni familia, ni familia yangu sana.
Nasiri.
Kwa nini tunapoizungumzia GANGWE MOBB ile ya zamani ambapo Inspector Harun, Luteni Kalama na Side Boy, Side Boy akaja akaondoka zamani sana, hata watu wengi walikuwa wakiniuliza yuko wapi. Inspector alishasema kwamba kumbe ni ndugu yake, kitu ambacho pia tulikuwa hatujui.
Yeah, man. Yeah, man.
Lakini ukiangalia ukubwa wa ile GANGWE MOBB na mlichokifanya kwenye sanaa, watu wakilazwa hata usingizini, wakiamshwa, wakiambiwa GANGWE MOBB ni nani, watamtaja Inspector Harun.
Yeah, man.
Lakini kwa kujivuta watakutaja wewe.
Luteni Kalama, man.
Kwa ilikuwa inasababishwa na nini? Ni nyota kali ilikuwa ya Inspector au ni wewe kwamba ulikuwa ni mpole mno?
Yo.
Ni kitu gani?
Ya hapo kikubwa mimi nilikuwa siendi front sana. Mimi nilikuwa mtu fulani wa ku chill tu. Sio mtu wa kwenda forward.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilikuwa namwacha yeye kwa sababu yeye alikuwa mkubwa, ni brother. Na yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu. Naambia bro, nataka niende Clouds basi kuna 1 2 3.
Sawa tu.
Naenda 1 2 3. Naambia poa bro, utanipa ripoti. Yeye ndo anaenda. Kwa hiyo sasa hiyo labda sijajua, labda hiyo ndio imemfanya apate nafasi ya kuwa mkubwa zaidi kuliko mimi.
Imewahi kukuumiza kwa aina yoyote kwenye kipato hivi? Labda hata mkienda kwenye show yeye inabidi achukue nyingi kwa sababu yeye jina linaonekana kuwa ni kubwa kuliko wewe.
No. No, hiyo ilikuwa kama ni yeye alikuwa kama ni brother anaenda, lakini kipato kiukweli tulikuwa tunagawana sio kihivyo sana, sawa. Sometimes sawa, na anasema bana mimi naomba kidogo nizidi hapa kwa sababu nilienda nilitumia nauli nimeenda pale, si unajua ile. Man, lakini sio kihivyo sana.
Sawa, tunarudi nyuma kidogo. Na kwenye kurudi nyuma hapa kidogo. GANGWE MOBB ikaja, kwa nini ilikuja ikavunjika?
Yo, Gangwe ilivunjika kutokana na nini? Kuna jamaa upande wa pili. Kipindi bro anafanya albamu ya nani ya Pamba Nyepesi. Alinifuata akaniambia, mdogo wangu, tulifanya albamu mbili. Ilikuwa Simulizi la Ufasaha na Nje Ndani. Kwa hiyo tumemaliza Nje Ndani, bro kuna mtu kamfuata. Kaambia bwana mimi naomba nikufanyie album wewe kama wewe. Alafu huyo mtu mwenyewe alikuwa kiande, yeye ajui bro kama yule jamaa kiande. Yule jamaa alikuwa anataka aharibu crew. Yeye ajui. Ila tulivyokaa kaa baadaye akaja akaniambia, mdogo wangu, ila yule jamaa mimi alinifuata kufanya hivi, kumbe nilikuwa namuona mtu mwema, kumbe sio mtu mzuri, ndio anafanya kumbe tumekuwa kundi imegawanyika. Yeah, ndio hivyo. Kuna mtu alikuja alitaka kudestroy kundi lile. Yeah man.
Na akafanikiwa ina maana.
Akafanikiwa kwa sababu brother anamwambia, wewe bro, umesikia? Huyo jamaa usimsikilize. Bana ngoja nifanye naye mimi ajue, na usimsikilize, siwezi kumtaja jina. Ningemtaja. Lakini siwezi kumtaja jina lake.
Sema sishapita.
Yeah man, au nimtaje?
Mtaje.
Nimtaje? Siwezi. Umesikia? Baada ya hapo sasa mimi ndo Juma Kibla Matata.
Juma Nature.
Akaniambia Kiroboto akaniambiaje?
Kasim Kiroboto.
Mwanangu, nakuona upo yo. Nani Inspector amefanya album. We vipi? Nikamwambia mimi nipo, lakini mimi naandaa album yangu, ilikuwa najitoa mwanga album. Najitoa mwanga. Najitoa mwanga nilifanya album kutokana na kwamba najitoa mwanga kwamba siamini kwamba naweza nikafika. Kwamba si nilikuwa naamini kundi ndio kila kitu. GANGWE MOBB mimi ndo GANGWE MOBB. Na Inspector. Kwanza Nikamchukua Bizman, pigie chorus hapo. Studio ilikuwa kwa nani? Henrico. Najitoa mwanga mie Kalama, sipendi mabaya napenda mema. Yo, najitoa mwanga sio sama Kalama. Si yeah man. Umeona? Nikafanya ile album. Sasa kipindi naandaa ile album ndo Juma akanifuata. Yeye alikuwa ana tour yake ya ugali. Anazunguka Tanzania nzima, mikoani wapi wapi. Kwa hiyo tour ya kwanza tukaenda Kigoma, tukaenda Bukoba, tukaenda wapi, mwisho tukawa Mwanza. Kwa tuko Mwanza, tuko Swebe, huyu mwigizaji Swebe alikuwepo. Chege nafikiri, Said Fella diwani huyo, na KR. Tukasema bwana, kwani situpo, mbona tunafanya vitu vizuri? Kwani tusifanye kundi?
Tena kwa mara nyingine tena.
Yani sio GANGWE MOBB tena sasa, Juma na mimi na KR na Swebe yupo. Kwa nini ndio tuka TMK wanaume TZR tukataka tuite hivyo. Swebe ndo alitoa jina. Nikamwambia Swebe, TMK wanaume TZR. Tukakaa tukatafakari, nikamwambia kwani tusiite Wanaume Family? Sio Wanaume Family. Wote tunaweza tukafanya kitu kwenye show, tukifanya watu wanafurahi, tukiwa wote yani kama crew, Kama familia.
kama familia.
Ndio ikaanza ikatokea kundi Wanaume Family. Man. Bilkanas pale Sugu alikuwepo nafikiri kwenye uzinduzi wangu wa albamu yangu Najitoa Mwanga. Sugu alikuwepo, Afande Sele, Oteni. Mimi nilitokea kama nani bondia fulani hivi, yani kwamba najitoa mwanga ni
Yaani uko tayari kwa vita, liwalo na liwe.
vyovyote, yani namtia mtu kitasa nini baridi tu. Mshiko mamisi huku na huko, mimi nikumbatia mwingine huko.
Sasa ulikuwa unayapenda maisha hayo.
Sasa kumbe nini?
Oya.
Anajua wewe story.
Bwana, ngoja. Bwana, kwanza kabla tuenda mbali sana. Juzi kati bwana, kama wiki moja na nusu, wiki mbili zilizopita, nilitoa story ambayo mimi zetu Billicanas, Dudu Baya akakamata bebe, kumbe ile bebe na mimi niliwahi kuwa demu yangu.
No, Ndio.
Nikawa naambia watu kwamba jinsi ambavyo tuliondoka tukaja kulala kwa ghetto kwako.
Ilivyokuwa. Ghetto. Ndio.
Sasa leo hii kwenye magrupu ambayo nimo, kuna grupu moja linasema leo ndio watajua kama nilikuwa naongopa
Au kweli.
Au ni kweli.
au ilikuwa ni kweli. Bwana Luteni, unakumbuka tulivyokuwa tunanyata?
Si mchezo, oya sikiza. Hiyo ni kweli. Tumetoka mimi na Sogi na Dudu. Dudu alikuwa anakaa Tegeta. Alafu Dudu mshamba, mimi nimemleta nani mjini, huyo alikuwa anakaa Tegeta mjambana. Ajifa mwamba si mimi mamba gani? Mimi nimemtoa kule Tegeta nimemleta Kijitonyama. Ndizo za Kijitonyama. Tupo Bilkana si na ndugu yangu Sogi. Bwana tunafanyaje? Karakata mbali. Mimi nakaa Kijitonyama, taxi moja kipindi hicho si unajua tena. Twenzetuni Dudu kachukua bebi ile. Hadi mjengoni. Mjengoni sasa mimi nilikuwa na chumba kirefu.
Kama studio hiyo.
Alafu kuna pazia moja.
Nimepiga cutting box hivi. Pazia moja hivi. Ile pazia tukifunua hivi kule kuna ndo sebleni huko chumbani.
Umenielewa Dabo?
Nakuelewa.
Sogi alichokuwa anakifanya anajaribu kupapasa remote iko wapi.
Akikoa tu Dudu Baya.
Sasa unatoka unaogopa ile jamaa likinyanyuka litaniua mimi.
Sasa unajua wazee mlikuwa watukutu sana.
Sana sana sana.
Bwana, hiyo story ni kweli.
Kweli kweli.
Lakini bwana nakumbuka, unajua si tumekula maisha.
Kweli kabisa.
Yeah.
By the way, yani mimi ukiniambia katika watu ambao hawajutii, mimi ndio maana huwa nawaambiaga watu mimi sijawahi kujutia.
Yeah.
Yani sijawahi kujuta kwenye maisha yangu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa.
Yani Mungu ni mwema, ukiona umri huu katuweka mwenzetu Juma Nature anasema ana miaka 37, Mungu amsaidie azidi kukua, lakini sisi kiukweli
Ana miaka 37 wapi mzee yule Mungu. Mzee tu hataki uzee tu.
bwana tulikuwa tunasafiri, tunasafiri tunaenda sana mikoani. Na saa nyingine tulikuwa tusafiri pamoja, unakuta labda mimi na show Mwanza, labda hii na GANGWE MOBB hao wana show Mwanza, show nyingine tofauti, alafu tunajikuta sasa labda kwenye hoteli moja, mbanga zilikuwa zinatokea huko.
Tu.
Mungu atusaidie. Yani ukiona kama hivi Luten namuona ni mzima wa afya na nini, namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu.
Hivi Luten, unaweza ukatuambia tu una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi
Maana kwa watu huko mtaani
mimi naongea ukweli kabisa.
Mimi na 42 sasa hivi.
Una 42.
Yeah, man.
Sasa kwa watu mtaani, katika listi ya wasanii ambao wanasema ni wa zamani na hawazeeki, Luteni huwa yupo kwenye listi.
Mmoja wapo.
Yaani ni kama watatu na watu huwa wanashindwa kujua umri wake. Unajua Inspector ni mkubwa hata kwangu mimi. Mimi na 44.
Mimi amenizidi.
Of course. Yaani mimi na 44.
Kweli kabisa.
So Inspector ni mkubwa kuliko mimi.
Kweli mkubwa.
Lakini sasa unaweza ukaangalia kwenye kundi lao la GANGWE MOBB walivyokuwa, Inspector ni mkubwa zaidi, alafu anafuata Karama, alafu wa mwisho kabisa alikuwa ndio huyo Side Boy.
Side.
So unaangalia hata jinsi walivyokutana. Nyinyi mlikutana vipi GANGWE MOBB?
Yo man, mimi nilikuwa natoka Tandale. Tandale ni nyumbani, Tandale uwanja afisi kule. Ona Nasibu. Nasibu. Nasibu mimi anajua mimi natoka shule, kuna shule moja inaitwa Tandale Magharibi. Nilitoka Temeke, mimi nilikuwa mtukutu sana. Nilikuwa Temeke Mikoroshini. Lakini babu akaniambiaje? Babu yangu sio babu Inspector. Akanihamisha. Akaniambia wewe nenda kule Tandale, alikuwa na mashine ya kusaga kule. Kila kitu biashara zake kule. Kwa akaniambia wewe kakae kule na usome kule. Wewe huko hakukufai. Kipindi hicho kulikuwa na askari mmoja anaitwa Mkamashapu. Unakumbuka alikuwa anaimba?
Namkumbuka vizuri.
Kimbia, kimbia, Mkamashapu anakuja. Yule askari.
Noma huyo alikuwa akiingia maskani watoto wanakimbia.
Huyo alikuwa anakuja.
Yaani enzi hizo ndio wauni walikuwa wanapigana na polisi. Yaani unaweza ukapita kitaa ukakuta muuni kakunjana na polisi afu zinapigwa kavu kavu.
Na polisi.
Afu hakuna noma. Sasa lakini Mkamashapu alikuwa akitokea sehemu.
Watu wenyewe wanachimba.
Watu wanachimba.
Sasa Mkamashapu ndo alifanya mimi niondoke Temeke. Alikuja na defender kama watu 20, askari kama 20 hivi. Tulizingua kuna nani mshikaji rest in peace. Lay Pastor. Mshikaji wangu mmoja alikuwa mchungaji lakini amefariki naye. Ilitokea tatizo mimi na dada yake. Dada yake alikuwa ananipenda akaniandikia barua mimi mdogo. Akaniletea barua, bana mimi nakupenda nini. Sasa hii barua kaikuta mshikaji
ambaye ni pastor.
Ameshafariki sema juzi amekufa Mikoroshini.
RP.
Rest in peace. Akaniletea ile barua, we dada yangu una nani ugomvi. Sasa sisi uhuni. Rest in peace marehemu Genzi. Genzi pia rest in peace. Nilikuwa na Genzi, nilikuwa na Paraguay. Ndugu zangu wa mtaani. Jefu nafikiri. Sasa tulikuwa na kisu kimoja alinipa nani? Alinipa Genzi. Ukichomoa hivi ni kama fimbo, ukichomoa hivi ni Kisu.
Kisu.
Nimekaa nacho maskani, akaja huyo nani?
Pastor.
Pastor akaja na washikaji zake kama wanne wanabeba nondo kipindi hicho, sio leo unajua na nondo ngumi, nuances za ngumi. Nikamwambia, mabisho kula plapwa tunaenda kuwapiga. Sasa mimi nilichokifanya unajua nilifanya? Nitoa ile upanga ule. Nikampiga hivi nani? Kadaka nikachomoa. Kuchomoa hivi ikatoka jisu.
Kisu.
Chana chana mgongoni, chana mgongoni. Ndio hiyo issue ambayo ilinikimbiza Temeke.
Hapo ndo alipokuja sasa yule afande mwenyewe.
Wakamuita naye Mkamashapu. Mkamashapu kuja.
Mkamashapu na defender.
Sisi tukatoka mtaa nyuma, kutoka mtaa nyuma au nikaenda wapi ujue? Nikaenda Gongo la Mboto kwa mama mdogo. Gongo la Mboto Shemshizi.
Shemshizi.
Shemshizi sasa ndio nakutana na inspector.
Okay.
Sikukuu ilikuwa ya Idi. Mimi mdogo nakutana na inspector wamekuja kufanya show pale. Mketo alikuwa LWP kipindi hicho. Kabla ya Slota, nani kulikuwa na LWP kabla. Yeah, waliimba twaela twaeleza twaeleza
madawa ya kulevya, madawa ya kulevya.
Mketo alikuwepo na nani Snota, Aji Snota. Kwa hiyo brother yangu anipeleka pale sikukuu ya Idi, bana twende uka perform pale, wewe unaimba imba, ngamia poa baridi, twenzetu. Kaniombea pale, nikawa napiga nyimbo hadi ya mama. Nicho nani Tupac. Mwaka 96 hiyo na 95 94 naenda 95 96. Love champion mama had to be 17 years old kick now t back at the time battalion. Inspector kasikiliza akasema mtoto kiboko huyu. Akanifuata. Bwana, kwa nini tusifanye kundi? Nikamwambia baridi.
Mtu kaimba ngoma ya kizungu bwana atunzwe.
Nauli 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 nauli.
Mtu akatoa shuka la Masai ujue.
Nauli nauli.
Oya, yani verse moja tu. Na ni nusu.
Oya, ogopa by then. By then unajua msanii wa rap Kuimba hata kujua maneno mawili matatu ya Kiingereza nayo ilikuwa ujanja.
Ni ujiko.
Yeah, man.
Sasa ogopa huyu katoka zake Tandale, unajua.
Tandale.
Afu kaenda zake Gongo la Mboto, alafu kaenda kushuka ngoma la Kiingereza. Ina maana hata walioko kule nenyewe wanaingia baridi kidogo.
Alafu kipindi hicho maana ni goma ni jipya.
Miaka
Sasa kipindi hicho umesikia? Kipindi hicho wewe najua unajua kina nani? Anazungusha gari kwenye nyimbo ya kina Mwana FA na AY. Daudi Kanyau.
Aya, nani?
Daudi nani?
Daudi Mambia.
Daudi Matusi. Mambia.
Daudi Mambia.
Mambia sasa kule ilikuwa kuna company Office Mission kipindi hicho nakumbuka. Kulikuwa Gongo la Mboto kuna Office Mission, kuna si kina Kulwa Mbago, na miwani yake wenyewe man.
Kina Kulwa Mbago, kina Pomsoka.
Bwana, ndio kipindi hicho afu mimi sasa ndo nadundika mtoto mdogo nimetoka Tandale. Sasa Tandale mimi si blaza zangu walikuwa wanauza mitumba nini pale kipindi hicho lalama. Lalama laba kali. Muulize Seba atakwambia laba kali unapata lalama ya mtumba. Laba kali nini Air Force One nini nadundika hivyo wananiona kina Kulwa Mbago. Jo dogo. Dogo unakaa wapi? Naambia mimi Mnyamwezi wenyewe niacheni.
Kwa design sasa inspector akakuona wakati unachana.
Na perform pale. Kwa hiyo inspector akanifuata akaniambia, je, sikia bana, mimi nataka tufanye crew. Yeye alikuwa na kundi lake linaitwa Ad by Pure Gangster. Ad by Nature. Ilikuwa Ad by Nature.
Ad by Nature.
Lakini walikuwa hawajawahi kurekodi bado. Walikuwa mtaani tu. Na ni mtaa Ndalala, Chang'ombe. Anambia bwana, mimi na mtaa Ndalala ndo maskani, kuni njoo kule mtaa Ndalala. Ngamia mimi Temeke pia kwetu Mikoroshini. Akaniambia poa, baridi njoo basi siku fulani. Kipindi hicho simu hamna. Mnaenda kwa target. Muda gani, saa ngapi? Wa muda fulani. Sasa kweli bwana. Nikaenda mimi na fuko la Lambo, nimebeba Lambo, si unakumbuka Lambo kipindi kile alikuwa na mifuko ile.
Yeah. Ya blue ile.
Ya blue Lambo ile.
Ambayo ina picha yenyewe ya Lambo.
Nimebeba fuko langu Lambo, nimependeza na fuko la Lambo nimeliweka mgongoni hivi nadundika.
Alafu chini una Air Force One.
Na Air Force One. Libo kipampu. Dundika naingia pale nakuta babu yuko pale, yuko na kina nani? Nani Mudi nani huyu? Mudi nani? Si Mudi Tolu. Watoto Temeke wengine walikuwa mtaa Ndalala pale. Walikuwa kundi moja. Kwa hiyo akasema, we ngoja nifanye na wewe. Ndo tukaingia kwa mtafuta Boni. Boni Love, Papa Love. Boni kwenda. Sema mimi ndo nilianza kwenda. Alinipeleka ujue nani? Tito Manzese Crew.
Oh.
Meme. Tito mimi sina Katandale. Kwa hiyo na Manzese karibu. Nilikuwa natembea pale naenda Manzese Crew. Nakutana na Tito. Tito vipi bwana Boni tutampata wapi? Tunakutana naye kwenye maconcert tujitegemee. Kipindi kile Sogi Window na nani shemeji na tai yako ni tai kubwa lili uko shuleni bana. Akanipeleka kwa Boni. Nikamwambia Brother Boni nichanie. Nikamchania Brother Boni akaniambia sikiliza, una rekodi? Na mimi si rekodi, mimi na kundi langu nitakuja nalo kesho. Namwambia Inspector Amini. Ananiambia, kweli umeona na Boni? Nikamwambia eh. Hajalala siku hiyo saa 12 asubuhi yuko Temeke Mikoroshini, kanifuata nyumbani. Yeye alikuwa mtandalala. Kanifuata nyumbani. Twenzetu studio. Twende mguu. Kutoka Temeke Mikoroshini Mpaka Mwenge.
mpaka wapi?
Na mguu man.
Babu, mimi nimepiga safari za mguu kutoka uwanja wa ndege mpaka Oysterbay kwa Master J.
Man.
Yeah. Sasa unajua zamani hata ile redio ambayo redio moja iko
Tumepata shida.
Mikocheni.
Mikocheni. Mimi nimewambia watu enzi hizo kina Mike Mwagama, Tajiri Undi sijui wanafanya kazi pale. Mimi unakuta natoa wimbo na upeleka. Sio zile watu kutaka appointment na Daboy sijui ni nini, wanapiga simu wanakucheck Instagram sijui ni nini. Natoa wimbo na upeleka. So nakuwa na nauli moja. Labda nauli ya kunifikisha mpaka Mwenge. Si ndio? Ili niende pale kwenye hiyo redio kupeleka wimbo.
Ngoma.
Kwa hiyo naona wakati wa kurudi ndio kuna kwa mbali kuliko wakati wa kwenda.
Veme.
Kwa hiyo wakati wa kwenda napiga na mguu.
TZR.
TZ 11.
Wanaume TZR.
TZ11.
Wakati wa kurudi sasa ndio napanda daladala.
Da.
Oya, break fupi sana, tutarudi hapa, tuko na Luteni Karama, lakini naomba nikufahamishe tu kwamba saa 3 kasoro robo kuna pesa nyingi sana leo hii.
Yeah, man.
Wow.
Jana bana niliwaingiza watu chaka na naomba wanisamee. Jana nilibashiri kwamba
Uholanzi.
Uholanzi wangeshinda.
Uholanzi wamepigwa kama ngoma. Wamepigwa kama ngoma.
Sema
Yule Luka Modric.
ile ilikuwa ni battle hii.
Ile ilikuwa ni battle. Licha ya hivyo nimejifunza kitu. Yaani Croatia kwa miaka hivi karibuni hata World Cup hawaendagi kinyonge.
Yeah.
Ni timu ambayo inacheza mpira kweli kweli. Yani Uholanzi jana walioko kwa pani na beki wangu wa Manchester United, yani Manchester sijui sisi jamani. Malacia tena kaingizwa, kuingizwa naye kaenda kasababisha penalty. Wakaendelea kudundwa. Yani maana wala hajapigwa wala wamedundwa.
Yani ni matusi.
Sasa ndugu zangu, kuna hela nyingine ipo leo hii saa 4 kasoro dakika 15. Yani dakika 10 zijazo. Kuna mechi ni ya nusu finali nyingine. Sasa mshindi wa hapa ndiye anaenda finali na Croatia. Spain anacheza na Italy Leo hii naomba niseme ni GG.
leo. GG.
Maana Spain inajulikana kwa mpira wake, lakini wenyewe wanacheza mpira mwingi. Italy ni watu ambao wanapaki basi afu wanakuotea kwenye moja yao. Unaweza ukaingia. So hii mechi mimi naipa GG. Ni mechi ambayo ukiweka shilingi 10,000 unaweza ukavuna pesa nyingi sana.
Of course.
Sasa jinsi ya kuweza kupata hiyo hela, Dabo, inaomba unisaidie.
Bana, jinsi ni simple sana. Cha kufanya wewe ingia www.helabet.co.tz, nenda pale kajisajili, na kama ni mara yako ya kwanza utaulizwa kuhusiana na promo code, andika mjini, yani MJINI kwa herufi kubwa, then itakuwezesha kupata bonus ya 100% kwa pesa ambayo utakuwa umeiweka, na baada ya hapo utakuwa unapata 25%. Helabet unakwambia mkeka wako ushindi wako kila unapokuwa unaweka mkwanja kupitia Helabet.
Hey yo, what's good? It's your favorite girl Fina, aka the Melanin Queen. Yeah.
Picha kutoka Temeke Mikoroshini kuja mpaka Mwenge.
Kwa mguu Bwana, mimi nafurahi sana kusikilizwa na watu wa ukwaji wa kitambo. Samuel 94, lakini pia Ara Kinywaki, Jim Tega, lakini pia Idrisa Makupula, huyu ni wa kundi la nani la UVC, University Corner, Lakini pia Gego Master yuko hapo.
Yeah. Corner.
Wewe Idrisa niache bwana, niache. Idrisa niache.
Idrisa Makupula, sio?
Niache Idrisa.
Wana enjoy, wanasikiza stories zetu na wana enjoy sana kwa sababu wao ni watu wa kitambo, so wana enjoy tunacho kizungumza.
Tunachokiongea. Bana Luten, kwa sababu ulikuwa associated na kundi la TMK Wanaume Family.
Yeah man. Yeah.
Mimi nataka kufahamu kidogo, share na sisi experience ilivyokuwa, kugawanyika, maisha baada ya pale ilikuwaje, kwa sababu sisi kama mashabiki kufahamu ile sababu kidogo inakuwa ni ngumu. Hebu tupitishe kidogo kwenye hiyo engo.
Yo, ujue TMK Wanaume Family ilikufa vipi? Kwamba kulitokea sintofahamu. Kuna vitu fulani tu, hata wanasema hata kwenye kabati vikombe vinagongana. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo mimi kama mimi nilianza kusema mimi bana natoka TMK Wanaume Family
bila sababu.
Sababu ipo kwamba sielewi, nilikuwa sielewi, naona nafanya mambo makubwa afu hamna chochote ambacho kinaendelea cha maana. Umeelewa?
Miradi ilikuwa mingi sana TMK kipindi kile.
Miradi ipo, lakini miradi Miradi sasa alikuwa anasimamia yeye.
chupi zile mimi nilivaa ujue.
Mzee. Kwa hiyo sasa Yeah man.
Fela.
Wewe ndo unamjua. Kwa hiyo sasa ika namba sielewi, tukiongea hivi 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 vitu 1 2 3 imetoka imepitia huko. Hiyo ilitokea wapi? Kwa mzee Nyau anaitwa Morogoro. Morogoro. Nyau Traders. Anauza matairi ya magari ya nini nini. Aliandaa show pale. Unaona, ikatokea show moja hivi sikukuu ya Idi ilikuwa nafikiri. Ilikuwa sikukuu ya Idi. Sasa mimi nimeacha familia nyumbani. Alafu kitu ninachopewa kiendani na vile mimi ambalo
kwamba ukirudi kama baba tu.
Kama baba narudi vipi? Nikaona bana
hapa hakuna jambo.
Kwa hiyo naye ndugu yangu alikuwa na show anaenda Arusha.
Nani?
Kibla.
Nature.
Akaniambia mimi naenda Arusha, nikirudi nitakupigia simu tukae tuongee. Mimi mwenyewe sielewi ya maisha. Ngoja tuongee tu vipo na vitu ambavyo vipo, au sio? Akaniambia mimi sielewi ya maisha. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia poa, mimi sema nimeamua
kubwaga.
Kubwaga. Kwa hiyo na wewe hivyo, akaniambia nitakupigia simu. Kweli.
Asa hapo nyinyi ndio mlikuwa mna organize nyie kama nyie.
Yeah, man.
Sasa kulikuwa na uongozi Luten, maana yake nyinyi mlikuwa mnatakiwa muende mkae labda muombe appointment na uongozi.
Tulishaongea naye. Kiongozi haeleweki. Utafanyaje? Kwa hiyo mimi nikaamua kubwaga.
Na ndugu yangu naye akasema bwana mimi nabwaga.
Nature.
Na mimi nabwaga, poa, akaenda Arusha akarudi kanipigia simu, njoo tukutane maskani TMK, tunafanyaje? Ndio tukaanzisha TMK Wanaume Halisi. Ndio mshike mshike ndege tunduni.
Yeah.
Mimi na Nature ndio mimi muasisi wa GANGWE MOBB. Muasisi wa TMK Wanaume Family. Muasisi wa TMK Wanaume Halisi. Sema watu wanakaaga tu wanaongea wao wanavyojua wao. Muulize babu, muulize Nature.
Lakini TMK Wanaume Halisi taswira ilikuwa inambeba sana Juma Nature, ni kwamba Nature ndo yeye ndo nene, yani.
Yeah man. Yeah, hiyo ipo kwa sababu gani? Ka Bob Marley and the Wailers. Yeah, kuna Bob Marley and the Wailers ilikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo Kibla yeye alikuwa kama Bob Marley. Sijui umeelewa?
Yeah.
Eh. Lakini kwamba kuna Kalama, kuna nani? Sio kwamba yeye anafanya kila kitu. Kwamba kuna watu naye wanampa support.
Wanampush.
Lakini mtu asielewa, anajua yeye ndo yeye yupo mwenyewe, ajui anabaki kuwa Juma. Juma ndo nani bwana? Kumbe kuna Kalama.
Kuna wengine.
Wengine
Ni kiasi gani imevuruga utaratibu, imewatia hasara, imewapoteza kwenye ramani kujitoa TMK Wanaume Family?
Kikubwa sisi so kujitoa. Baada ya kufanya hivyo tukaitwaga nani na mheshimiwa, tuliitwa Ikulu.
Mlienda mpaka Ikulu.
Tuliitwa Ikulu, twende tukae tunani, lakini sasa kilichotokea kwamba alitangulia kwenda mtu mwingine ambaye yeye ndio alikuwa naye. Kwa hiyo ndugu yangu akasema tusiende kwanza, tusubiri kwanza. Kwa nini anaenda?
Yaani wito wa Ikulu.
Unamjua Juma, unamsikia? Tusiende. Ndio nataka hatuendi.
Yaani wito mnaitwa Ikulu ambapo Yanga walienda wote mpaka na baadhi ya wachezaji wengine wa Simba na wenyewe wakaenda.
Mimi nishaenda.
Nyinyi mkaambiwa bwana nyinyi.
Nimeenda kufuturu, nimekaa na mzee, kipindi mzee yupo pale, nimekula naye bata kidogo. Akasema sasa ndugu yangu. Yupo. Kwa mimi tusubiri.
Tusiende.
Likakunjwa lile benzi, lilikuwa na benzi la kijani lilipigwa U-turn pale nani. Roundabout ya nani pale, Vijeni pale. Ikulu likapigwa U-turn.
Turudi.
Anapiga simu. Wapi?
Simu zipokelewi.
Wapi simu zipokelewi? Wapi? Tusiende kule.
Yeah. Anyway,
Okay, inawezekana kwamba wangeenda mbwa suluhu ingepatikana.
yeah.
Ingepatikana lakini
Unamjua Juma, unamsikia? Amekesha amua hapo. Mimi sitaki.
sema mimi ngoja niongee kitu.
Kwa lazima.
Mimi naongea kitu. Sogi. Wewe mjomba wangu, wewe shemeji yangu, naongea kitu. Mimi kitu ambacho kinaniuma mpaka leo. Naongea kabisa kutoka moyoni. Saidi aliniambia huwezi kutoka kwenye muziki tena. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi ndo najua. Nikamwambia wewe Mungu. Akaniambia Mungu kitu gani? Mimi najua mchana na usiku. Nikamwambia poa, baridi.
Said Fella.
Sijui nani Saidi nani.
Ilikuwa ni katika mazingira gani? Ya hasira ama tu from nowhere akakwambia?
Si hiyo kwamba anajua labda mimi ndo nimevunja kundi la TMK Wanaume Family. Kumbe sio mimi. Tulikaa, Juma akaniambia bana tufanye hivi hivi hivi. Sasa angalia sasa hivi. Ngoja nikwambie kitu uone Mungu alivyo. Umeona sasa hivi? Mara wamerudi tena TNT nini ni sijui chege na tena. Eti jamani. Wakati mwanzo mmegombana. Tena eti tena T T T nini?
Kwa hiyo ulitaka wadui uendelee?
So wadu endelee, lakini kwamba kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini tangu mwanzo tusiwe hivi pamoja?
Sasa mwanzo nyinyi ndio mlishindwa?
Oya, sikiza ngoja ngombe, si kama mafungu ya dagaa. Tunakaa sokoni. Mpaka mtu aje atununue ndo atuunganishe, ndo tuko hivyo. Hatuwezi kukaa wenyewe. Labda mimi na Juma na KR na nani tukae tuongee kwamba bwana Doro malipo si una turudishe kundi. Haiwezekani. Yaani hadi mtu ndio hivyo, umeona? Atokee mtu awaunganishe hivi. Sasa kwa nini?
Ina maana wewe upendi sasa ulivyoungana hivi tena?
Napenda, lakini kwa nini watuunganishe mtu? Kwa nini nyinyi wenyewe msikae kama nyinyi?
Sasa kila mtu mitikasi yake, huyu kapita huku, mwingine kaenda hivi, mwingine mtu mwingine kama hivyo Juma Nature mzee wa kumute.
Kila mtu ana mitikasi yake. Kila mtu ana mitikasi yake. Lakini sasa haya, Kila mtu na mitikasi yake. Hadi mtu awaite, kwa nini wenyewe msikae?
Asa ulishindwa nini kuwashawishi wenzio kwamba jamani tukae?
Turudishe.
Nishaongea sana, nimeshindwa.
Jamani, ni raha sana kusikilizwa kutoka Washington DC.
DC hiyo Marekani, yeah.
Wa Moyo Hamza, by the way.
Oh yeah.
Anafanya kazi kwenye chombo cha habari, lakini pia swahiba wangu, rafiki yangu DJ Manywele, yuko zake Ukonga na anatusikiliza sasa hivi.
Nywele wewe.
Manywele mtu wetu.
Manywele Mnyamwezi.
Mnyamwezi sana mtu wetu.
Oh, yuko Java au wapi?
Sijui yuko wapi lakini yuko zake Ukonga. Mo Crush kutoka pale YouTube anasema ni noma sana hiyo story ya Sogi na Dudubaya. By the way ni Sogi, Dudubaya na Luteni Karama.
Wewe.
Karama ndani ndo mwenye ghetto, ndo mwenye ghetto.
Yani ndo mwenye ghetto. Kulwa Doto Saleh anasema mambo vipi hapo mjengoni, mambo ni poa sana.
Yeah.
Lakini Mr. TZ anasema mpo na kamishna oya.
Wewe.
Kasema hivyo. Huku upande wa text ziko kibao, kibao kibao kibao. Huyu anasema Jongwe Bazenga, Jongwe Bazenga pasema show ya leo ni na enjoy sana mastori hapo kutoka kwa Luteni Karama. Sema inabidi amtaje tu huyo mvunja kundi. Kesha mtaja?
Kashamtaja.
Kesha mtaja. Kesha mtaja.
Na alisema kabisa bana Mungu mimi naijua kesho na msiku na mchana na usiku
Huyo hawezi kuimba tena huyo. We Mungu, Mungu kitu gani? Anasema bwana, hii ni show kali sana mzee. Mimi nilitaka kujua GANGWE MOBB ilikuwa inapatikana wapi. Anaitwa kama Mima Voice aka Tanga Boy.
Yo.
Yo. GANGWE MOBB inatokea Temeke Mikoroshini. Temeke Mikoroshini.
Hapo ndo makao makuu.
Yeah man.
Yeah.
Amen.
Imeisha hiyo. Mwingine?
Huyu ananiuliza tu, Sogi ulishawahi kufanya ngoma na MB Dogg? Jibu ni hapana. Je, ulishawahi kufanya ngoma na Pro J? Pro J, Professor J.
Itakuwa ni Professor J.
Yeah, J nimefanya naye ngoma zaidi ya moja. Nimefanya naye ngoma mbili nadhani.
Yeah.
Na kwenye ngoma zake pia J zaidi ya ngoma mbili ametaja sana jina la Sogi humo ndani.
Yeah.
Yeah, ni mwanangu, yani ni mwanangu kabisa, ni katika wasanii
Uncle Sogi.
Kama ile ngoma ambayo Nyandu anachana akiwa mdogo.
wanangu. Yeah, ni moja wapo Prof kaua sana.
Prof kaua sana. Sana. Kuna verse moja hivi ya kiutu uzima sana mule.
Yeah, kaua sana.
Bana, hizi story bwana hizi.
Bwana, tuna dakika, imagine tuna dakika 2.
Ndo zetu.
Yo.
Wa Moyo anasema, wa Moyo Hamza anasema, da, mbona Luten kama anashindana na bosi wake?
Ndo zetu.
Au wamekubaliana? Yaani labda wewe wakati unakuja hapa ikawa kwamba ulikuwa umekubaliana kwamba bwana leo bosi mimi naenda kukubomoa.
Na kuua.
Si alisha. Kwa mfano hivi ukikutana na Fela inakuwaje sasa hivi?
Fresh tu, hamna shida yoyote.
Hamna shida yoyote, alisha.
Hamna shida man.
Kila mtu anasonga.
Hamna shida.
Umeisha kumwambia hata kumtumia ujumbe siku moja kumwambia, kaka ulisema sitaimba tena, leo inaimba.
Naimba bana.
Sijawahi kumtumia.
Zilikuwa hasira tu zile.
Maana nakumbuka Steve Nyerere, Ommy Dimpoz alivyopata matatizo ya koo, Steve alitoka hadharani akasema Ommy Dimpoz hataimba tena.
Safari imeisha pale.
Safari imeisha, alafu Ommy Dimpoz akaendelea kuimba.
Bana.
Steve akaona do.
Da. Noma sana.
Ene tuna dakika moja imesalia.
Haya basi sasa Sogi.
Naam.
Fanyeni mambo yote. Mi Jumamosi nitakuwa Vikindu. Koma koma pale.
Una show?
Mje pale Vikindu.
Tunakuruhusu promote show yako.
Koma koma beti.
Ongea, ongea.
Koma koma beti Vikindu. Au sio? Mje.
Jumamosi.
Jumamosi.
Ya kesho, ya kesho. Kesho kutwa hiyo.
Ya kesho kutwa.
Show ni wewe mwenyewe.
Ya, niko mimi, Niko mimi, yuko Big Black, Solid Ground Family.
Ama kuna watu wengine?
Watakuwepo na washikaji wengine pia. Yeah, man.
Kiingilio kwa sababu Vikindu sisi kote tunasikilizwa vyema sana. Yaani hii imeenda.
Kweli?
Yani
Hii imeenda.
Hiyo haina kiingilio.
Yani, Huwezi kuitenganisha Vikindu na Mjini FM.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Yaani ni kama mapacha.
Koma, koma
Unajua jina la Vikindu inaitwa VK? VK Town.
VK Town.
Haina shida hiyo. Haina kiingilio. Mimi nishalipwa.
Haina kiingilio.
Nishalipwa.
Kwa hiyo watu waje tu.
Waje tu.
Inakuwa ni sehemu gani ndio hapo?
Hapo.
Koma?
Koma koma.
Koma koma.
Beti.
Beti. Okay. Saa ngapi?
Kuanzia saa 2 usiku mpaka majogoo.
Usiku. Mpaka usubuhi ile.
Man.
Mobu yote iko pale. Solid Ground Family wako pale.
Man.
Luteni Karama pia yuko pale.
Man.
Nyomi kubwa.
Si mchezo.
VK Town.
Hatari ya Mungu shetani ajui. Mwanzo mwenga kuchagua ukali kulenga kama vipi vipi simba biti nzi ya luki ndo zetu.
Hebu nipigie hiyo verse ya kwenye ndo zetu.
Yo, yo, cheki ndo zetu kama kawa. Mgonjwa akatai dawa, akikataa ujue kapona wana matarajio ya kufa. Dufa pamba Maendeleo ndo yenye mstari wa mbele.
Bwana, noma sana, noma sana, noma wewe.
Bwana, ilikuwa ni poa sana kuwa na Karama Bakari.
Salum Jongo. Mjenje Mkenya aliungwa mito mingi.
Bwana,
hapa ndipo padingi, nyumbani karibu mpaka ndani.
Noma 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 noma.
Bwana, shout kwa washikaji wote ambao walikuwa wanacheki mchongo huu live kupitia YouTube channel ya Mjini FM. Mmetisha kinoma noma. Kesho is a Friday, it's a hip hop Friday by the way.
Oya, Naomba tu nitamke.
Kiwandani. Tamka.
Yeah. Kesho tutakuwa na mbuzi Young Lunya hapa ndani. Yeah, itakuwa ni balaa nyingi sana siku ya kesho.
Oh my.
Ngoja nimpigie na mimi sasa. Kama anasikia na mimi. Yo, check it. Bwa, baby you drive me crazy. Unanipaga tu mapenzi. Ninachotaka ninakipata na kili kwako sijiwezi. Na sinaga pupo kwa mapenzi. Yeah, check raps.
Oh, hey. Shout to you, shout to you kwa washikaji wote ambao cheki kupitia Instagram, Mjini FM, Soggy Doggy Anter, Da Boy, Commissioner pale, lakini pia kupitia 0683923925 wale wa WhatsApp wale. Bana mpo akajibu maswali yote. Hope hakuna deni.
Nimeacha mengi sana.
Umeacha mengi?
Nitaweka akiba kesho nitawafanyia.
Atafanya husda fulani.
Nitafanya nani kidogo. Jamani.
Yo.
Hawa hapa ni GANGWE MOBB, ngoma inaitwa Rap Cartoon, inaitwa Nje Ndani, kumradhi.
Nje, nje, nje
Inaitwa Nje Ndani hapa. Usiku mwema.
Ndani ikiwa ni dame tupigane pini. Bongo.